Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrendi na kuvuma sana mitandaoni. E bwana, tunafahamu kwamba leo ni siku pendwa kabisa ambapo Diamond Platnumz bwana ameweza kushinda au kuweka rekodi ya kuvunja amevunja rekodi
Amevunja rekodi Afrika.
ya Afrika yote, ni kusini mwa jangwa la Sahara, au sio?
South, yeah, kweli
Ya nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara.
kabisa.
Amevunja rekodi ya kuweka 1 billion views kwenye akaunti yake ya YouTube. Of course ni kitu kikubwa sana, maana mpaka mama yake Diamond ameweza pia kumwandikia ujumbe ambao ni mzito mno.
Ujumbe mzito sana, anampa hongera mwanangu kwa kujitahidi sana, umefanya kazi kwa bidii, unamtanguliza Mungu, umeona ndio siri ya mafanikio ambayo Diamond mwenyewe hata siku zile anamtaja Billboard alisema kwamba ni kazi, sala na nini, alisema vitu vitatu, juhudi ya kitu kama vile, yani unafanya kazi kweli, unajituma, alafu maombi, muombe Mungu, lazima ataleta matokeo mazuri.
Ya. Mm. Kweli, kweli. Mm. Alisema kazi, sara, sijui na juhudi, sijui nini. Mm. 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 Ya, vile vile unafanya kazi kwa malengo. Najua Diamond waga ni mtu ambaye anatazama sana mbali, na ndio maana waga akiona labda hafanyi kazi lazima anachangamka, unajua zile ya akiona mashabiki wanaelekea kupoa anawachangamsha kwa vitu vile vitatu.
Yeah.
Ndio maana hata ameweza kufika mbali zaidi, japokuwa watu bwana wameweza kuja na changamoto zao, wanasema oh, kwa vile ameposti mavideo mengi sijui ni nini, lakini ni tekniki, ni tekniki hizo ya, yani wengine hawana video hizo.
Mengi si, lakini ndo kazi, yani ndo maana kufanya kazi, jamaa anafanya kazi. Yeah, ndo maana hata Billboard walimtumia kama mfano, kama anatumia technique nyingi sana ili weza yani YouTube yake endelee kuwa active na watu waendelee kumfuatilia mara kwa mara.
Eh, kweli.
Umeona? Kwa bana, hiyo sio kwamba si mara bana boy ana video 47, huyu hapa na video 655, hapana.
No.
Ni kazi yake anazozifanya, ndio maana hata alichukua kama vile icon na Billboard kwa wasanii wengine kuweza kumuiga.
Mm. Kweli, kweli.
Umeona? Japokuwa kuna watu ambao wana mabii mengi sana kama Justin Bieber.
Eh.
Nyimbo zake kuchukua summation ambao nyimbo zake video zake zote ukichukua summation ya watu views ambao shawahi kuview kwa Justin Bieber ndo anayeongoza.
Eh. Eh.
Kwanza ngoja, hii ni exclusive kwamba hii ni mpya kabisa kwamba yani Justin Bieber ndo msanii mwenye views wengi duniani akiwa na B 27 point something huko.
Eh. Eh. Wengi duniani.
Kwa maana 27 27 ni hatari sana, akifuatiwa na mtu mwingine nimemsahau jina.
Bilioni 27. 21, 27. Ah.
Kwa maana yake katembea sana, yani ametembea mno.
Manake Diamond na Justin Bieber, manake Diamond anacho na Justin Bieber B26.
26, kwa maana yake ni wengi sana
Na sio B27 kamili.
yana point yani na milioni mia ngapi huko, umeona?
B27 milioni 6 laki moja sijui na ngapi.
Ya, kwa ni wengi sana.
Aise, lakini yote na yote ni kwamba tunamshukuru Mungu kutokana na nini? Kutokana na kiwango chetu. Unajua wanasema kila mmoja ula kwa urefu wa kambake.
Ya, kwa sababu Diamond bana anatoa watu giza, yani anautoa mziki ulipokuwa wa Tanzania, unaweza umeingia kwenye ramani ya kidunia zaidi, kwa sababu sawa ulikuwepo mziki ulikuwa naimba, watu walikuwa wanaimba vizuri, lakini Diamond amekuja kwa approve watu utakao ufanyeje sasa uweze kufanikiwa.
Mm. Kweli, kweli. Kweli.
Anaimba, anafanya kazi, akipiga show ni kweli ni show ya hatari, watu wanamfuatilia mpaka sasa hivi amekwisha B toka watu waanze, kwa sababu yeye mwenyewe kawakuta watu wengine, unaona?
Kweli. Kweli, kweli.
Kwa kuna watu amewakuta na amewaacha.
Kweli.
Sio East Africa tu na ni Sub-Sahara, yani yote hii wale ambao nchi ambazo ziko chini ya, unaona?
Mm. Kusini mwa jangwa la Sahara. Mm.
Kwa katembea sana mshikaji, kawacha kina Burna Boy, kawacha sana mbali.
Kweli. Kweli.
Sababu Burna Boy ukiangalia milioni 500, milioni mia tano, 600 ni Davido 500, alafu hapa Wizkid 400, umeona?
Burna Boy ana milioni 600. 600 ni Davido eh? Ya, jamaa ana milioni 500. Wizkid ana milioni 400. Jamaa ana milioni 1000.
Kawacha milioni 1,000. Kwa maana kawacha gap kubwa sana.
Kweli. Na walianza mziki wenyewe kitambo kama Davido.
Ya. Kuna wengine wameanza zamani wengine.
Mm.
Ya, okay, ndio hivyo.
E bwana, sasa baada ya pale ni kwamba Diamond sasa kutokana na hiyo taarifa, si kwamba tuwe ni shabiki ambaye si kwamba tu anasherehekea shabiki na anafurahia shabiki, no. Hata Diamond mwenyewe ni kitu ambacho amejivunia sana, na leo bwana amewaita mameneja wake akiwa hapa ni Babu Tale. Babu Tale yuko pale na nini, wakafanya bonge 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 la party.
Tale yuko pale na watu wengi.
Amenunua keki ambayo imeandikwa YouTube 1 billion views.
Ya, kwamba amenunua keki bana hapo. Views. Ya, kwa
YouTube 1 billion views.
Hutakiwi kupinga namba haziongopi, wanasema wazungu wanasema nini?
online.
Numbers don't lie. Kwa hiyo tunasherehekea sherehe ambazo inawezekana.
Sasa kama ambavyo unaona hapo hivi, manake si kitu kidogo.
Ya kweli, maanake kumbe mwenyewe hicho kitu alikuwa anakisubiria.
Sio kitu kidogo kabisa. Ya, sio kitu kidogo.
Unaona?
Sio kitu kidogo.
Kwa lazima ajivunie, asije akaonekana kama vile nikafikisha B alafu ni kama vile ajali kama ashazizoea. Au tambua ashazizoea ni kina Justin Bieber.
Yeah.
Yaani anaweza kapost video na anaamini kwamba ndani huu mwaka hujaisha huu mwaka toka ameshafikisha bilioni 1 au bilioni 2, unaona?
Kweli.
Kwa anakuwa na uhakika huo, umeona? Sasa na yeye ndio hivyo, kwa sababu amefikisha B moja kwa kiwango chake na ameamua kufanya sherehe, anashukuru, na amefanya party na manager wake.
Yeah. Kwa sababu kuwafunika nchi zote ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara kuna watu wanaimba.
Sio kuna watu wanaimba, kuna watu wanapiga kazi kweli, unaona?
South Africa kule kuna watu wanaimba.
Ya, kuna watu wanaimba, lakini basi ndio hivyo, jamaa amekuja muonekana yeye ndo bora. Kwa Diamond bwana tuzidi kumpongeza, kafanya vizuri na wasanii wenzake ambao wasio na kinyongo, watu wamposti basi, unajua hata kwenye Insta story basi unamweka, hata kwenye hata unampost kabisa, sasa Diamond hongera bana kwa ulichokifanya bana, Mungu akuongoze.
Yeah. Ni kitu kikubwa.
Ya, kwa sababu unajua yani ni furaha tu, yani kama msanii wetu sisi kafanya kitu kama hiki, lakini sisi wa Tanzania tumuumwa na zile mtima nyongo, yani mtima unakuwa umejikunja kama roho ya korosho, kama korosho. Kwa maana yake ni kwamba hakuna mtu atakayemsupport isipokuwa tu labda wale familia yake ile ya WCB, umeona, labda na hata yani siwezi hata kuona, hata sidhani kama katokea hata msanii mwingine wa nje kumappreciate kwamba I say bro you made it.
Watakausha. Bas, bas. Yani msanii mwingine anaweza akatokea, lakini msanii mkubwa.
Ya sasa yani ni wachache, lakini unajua nimejaribu kuangalia kupita labda kwa hii information haraka haraka, labda kufikia kesho nimepita kwa Davido, labda anaanza kumpongeza I say hongera, hamna. Nimepita kwa Wizkid hakuna, Burna Boy hakuna, kina Tiwa Savage wote wamekausha.
Wote wamekausha yani. Watanzania hawajui.
Nimepita East Africa hapa kwa wasanii ndugu zetu wa Sauti Sol wa nani, hakuna aliyempongeza. Nimepita kwa wasanii wa Bongo Bongo hapa naangalia labda kuna mtu ambaye ameposti, hakuna.
Alikiba, Harmonize.
Yaani wote yuko busy, kila mtu yuko busy na maisha yake. Harmonize akwambia let them know next time after new hit. Yeye anatangaza ngoma ya kesho, anatangaza ngoma mpya tena muda wote naachiwa.
Mzee wa new hit every day.
Kwa hiyo mambo ni bado ana album jamaa. Naona leo ameamua, ya bado ameamua kupost nyimbo
Bado ana EP. Bado anahitajika kwenda kwa mheshimiwa kupiga kampeni.
kwa mheshimiwa pia kampeni. Kwa na mambo mengi sana jamaa, ndio maana anaweza hata kumpost. Lakini kifupi tu ni kwamba kama kumappreciate tu jamaa, sasa jamaa ameweza, bora hata akampost akamsupport kwa namna moja au nyingine kwamba sasa hongera sana bro, you made it.
Kweli.
Mungu akuongoze, endelea kupambana, sisi tupo nyuma yako.
Kweli. Kweli.
Inakuwa ni furaha tu yani.
Na sio kukomea tu pale Wasafi.
Sio inakuwa ile, mimi naamini watu wengi wameona hiyo information ya kwamba jamaa katoboa, ya wameona kwamba wasema nini bana jamaa anavimba nini.
Tanzania yote imeona.
Sasa unamwambia unavimba alafu wewe mwenyewe nyimbo yako haijawahi kufikisha hata milioni 20. Haijawahi. Unaona kuta wimbo na mwaka mzima hujawahi kufikisha views hata milioni 20. Alafu unamwambia jamaa vipi huyu naye analinga nini? Hapana, muappreciate mtu kafanya kitu kizuri, ndio maana leo kaonekana na amefikisha bilioni 1 views toka ameanza muziki wake.
Ya, ni kitu ambacho of course ni cha kujivunia sana, ni kitu ambacho cha kujivunia sana. Ndio maana hata mama yake ameweza kusema kwamba ni moja kati ya wasanii wa Afrika wenye mvuto mkubwa nje ya bara la Afrika.
Ya kweli
Yaani yeye ni Mwafrika lakini ana mvuto mkubwa nje ya bara la Afrika. Unajua wale Billboard waliweza kusema kwamba Diamond bwana ndio msanii ambaye anaongoza kwa video zake kutazamwa sana nje ya nchi.
sana nje ya nchi ya kweli
Unaona? Na ukiangalia walitaja Kenya, wakataja pia na Marekani.
na alafu nafuatia yani Kenya, Tanzania, USA
Ya, na USA. Unaona kabisa kwamba kumbe hata Marekani bwana ni watu ambao ni wadau wetu wa karibu.
sana wanafuatilia jamaa.
Ni wadau wetu wa karibu.
Unajua bana nani, Marekani kuna Waafrika wengi sana, kuna Watanzania wengi, kuna wa East Africa wengi, kuna yani Marekani unajua ni tuseme ni kama vile Dar es Salaam inavyobebaga watu kutoka mikoani, inakusanya watu, yani ukuja mwambia wewe unatokea wapi?
Kweli. Kweli.
Mimi Tabora, wapi Kigoma, mimi yani wanakimbiaga Dar kwa sababu wanaona kuna huduma nyingi, umeona. Sasa na Marekani hata msanii ukitaka kuwa msanii wa kimataifa zaidi bora ukaishi Marekani, umeona. Ndio maana unakuja kuona kina Akon wako kule kitambo sana, lakini Afrika
Kwa hata Diamond tutegemee ni kama tu hapa Tanzania watu wanakimbilia da.
wanavyokimbilia kwamba wewe ni msanii labda upo Mwanza, wakusha ili uweze kutoka zaidi, hebu nenda kwenye ambako kuna support zaidi, nenda Dar ukapige kazi. Kwa watu ndio maana wanakimbiliaga Dar. Na msanii ukitaka kuwa kimataifa ndio hivyo, watu wengi waga wanashauri ukaishi Marekani, lakini mimi naamini Diamond anaweza akatoboa hata hapa hapa akawa kimataifa zaidi, yani wakamjua.
So bado ameng'ang'ania yeye nchini kwake.
Ya, unaona yupo tu Tanzania lakini bado anafanya vizuri zaidi, yani ana prove watu wase hata hapa hapa tunaweza, yani katoboa na nikajulikana.
Vizuri. Kweli. Kweli. Kweli.
Kwa mpaka sasa anajulikana kule. Yeah.
Na Diamond mimi sidhani kama anaweza akatoka Tanzania kwa sababu ye mwenyewe tu si unamuona kipindi yuko na Zari, watu wengi walikuwa wanadhania labda atahamia South Africa, lakini si unaona alikaa hapa Bongo.
Yeah. Yeah, kweli. Na kipindi kile amenunua nyumba kweli South, akasema kwa Diamond anaenda anahama bana, anahama, lakini jamaa alikuwa na mpango wa kuhama kwa sababu tu watoto wako kule, ndio maana aliamua kununulia nyumba ili waweze wao wanaishi, umeona.
Kweli.
Kwa hiyo Diamond bana ameamua kufanya sherehe bana, ameamua kufanya party ya kujipongeza.
Yeah, sherehe kubwa, party kubwa.
Ameamua kujipongeza yeye mwenyewe.
Yeah.
Yeah, of course nitakuwa ujikubali kwanza, sasa kwamba nilichokifanya nahitaji kujipongeza.
Yeah. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sitopita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.